Ni furaha kubwa sana kukualika katika kipindi cha Alama, kipindi kinachoangazia maisha, historia na michango ya Watanzania wenzetu walioamua kujikita katika sanaa. Toka kipindi hiko sanaa ikiwa haina thamani kubwa katika jamii zetu, na wao wakaamua kuweka pamba masikioni, wakasema sisi ndio tutakaoipa thamani sanaa ya Tanzania. Na angalia sasa, sasa hivi mamia kwa maelfu kwa mamilioni ya Watanzania wanaikimbilia sanaa kwa sababu sasa hivi sanaa ni biashara, sanaa inalipa. Lakini wale watangulizi wetu tuna haja ya kujua wametoka wapi, tuna haja ya kujua historia zao. Sasa siku ya leo niko na mwanaalama ambaye umaarufu wake ulianza toka akiwa anafanya shughuli za maigizo katika makanisa. Huko alikokuwa, mji mzima ulijua kuna mwanasanaa hapa, kwa sababu upekee wa uigizaji wake ulimpambanua na akapewa majina lukuki. Na hata alipoingia katika televisheni, mamia ya Watanzania walimpokea kwa ukubwa sana, na umaarufu wake ukaongezeka haswa pale alipopewa partner mwenza katika uigizaji, marehemu Pembe, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Wakafanya mengi sana, akajipambanua kwa aina yake ya uigizaji, na wengi tulikuwa tukipenda, hasa akikasirika atakurushia maneno, yeye akijua kwamba anakutusi, lakini ilikuwa inaleta burudani. Mtakumbuka alikuwa akikasirika atakwambia Bangladesh wewe, Mogadishu, chocolate. Wengi wanajua kama mzee wa mwe mwe mwe. Hapana shaka umeshajua ninamzungumzia nani hapa. Ninamzungumzia Mzee Senga. Majina yake ni magumu kidogo kuyataja, lazima uwe umeshiba kweli kweli. Atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, na tayari niko naye hapa studio. Ni fahari kubwa sana kuwa na hazina kama hii ya Mzee Senga. Karibu sana Senga.
Asante, nashukuru sana.
Aisee, nimefurahi sana umekuja katika Alama, na jitambulishe kabisa, yale majina yako sitaki mimi kuyakosea, manake una jina gumu ambalo lazima uwe unatoka maeneo ya huko kwenu ili ulitamke vizuri.
Yaani ni kweli majina yangu ni ya Kibantu halisi na unapotaka kutamka usiwe mvivu wa kula mlenda na bamia kidogo, kwa sababu vinginevyo unaweza ukapata ajali ya ulimi.
Sahihi kabisa.
Jina langu au majina yangu yote kwa kijumla naitwa Ulimboka Anangisye Mwalulesa.
Mtoto wa binani wewe?
Mimi mtoto wa Bi Kijumile.
Jina la kwanza lile. Jina la kwanza lile?
La kwanza Tumwimikege Kijumile.
Sasa kama mtoto asipewe jina gumu. Karibu sana Bwana Ulimboka.
Nashukuru sana.
Tanzania haikujui kama Ulimboka, ila kujua kama Senga.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa hivi unaitwa Mzee Senga.
Ni sawa kabisa.
Ulianza Senga ukaja Mzee Senga.
Ndio.
Unajionaje sasa hivi?
Mimi kwanza naonewa sana.
Kwa sababu gani?
Mimi kwani hapa na uzee gani?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Mambo ya kuoneana tu haya.
Ulitamani uitweje?
Mimi? Mimi naitwa Senga tu.
Sio mambo ya kuitwa Mzee Senga.
Sasa ni uzee gani?
Mimi mwenyewe sielewi eti.
Utu tu alama tu wenyewe wanaona ni uzee wakati ni ulemavu tu jamani. Tungine tunatuwai bila sisi kupenda.
Hapo ulipo uko under 18 au under 20?
Mimi? Si ndio tunaitwa Serengeti. Serengeti Boys.
Shukuru Mungu alikupa kamwili ambako akakuikui haraka haraka. Kamwili kanakokuwa kwa kujitafuta tafuta. Hebu tupe kionjo basi kidogo, wale ambao walikuwa wanadhani kwamba au wanahisi kwamba Senga kapotea, wamkumbuke yule Senga wa kipindi kile cha nyuma. Tupe kionjo kidogo.
Oh, labda ile kionjo kamili ni kujitambulisha kwamba wajue ni yule yule ndugu yetu ambaye kidogo amesoma mpaka walimu walitegeana. Nitajitambulisha kwa Kiingereza. My name langu Taslimu is Senga Kijumile. Umenipata? Short and clear.
My name langu Taslim is Senga Kijumile.
Is Senga Kijumile.
Afu mimi napenda ukasirike ili unipe ya kwangu.
Sasa sio kazi niliyojia. Johannesburg, Tokyo, Hamburg. Unani marufuku kucheka.
Big up. Sasa unasema nini alafu unaanza kuniletea mfurugano. Sasa ndio tabia gani? Tuongee vitu vya maana, sio kwanza kunivuruga vuruga. Islamabad.
Sasa mtazamaji, mimi hapa nitavunjika mbavu hata kabla hatujaanza kipindi. Ningetamani sana sasa tupate kwanza kumfahamu huyu Bwana Ulimboka almaarufu Senga. Anasema tusimwite mzee kwa sababu tunamuonea, kwani ana uzee gani? Mwenyewe bado kijana mbichi. Ehe, tupate kwanza kumfahamu vyema, tukirejea hapa tuweze kuzungumza naye, tuzipitie alama alizoziweka katika tasnia yetu ya filamu na sanaa kwa ujumla wake hapa nchini.
Kuna nyuso ambazo ukiziona hata kabla hazijazungumza lolote, tayari tabasamu linakujia usoni. Na kuna watu ambao Mungu huwapa kipawa cha kuondoa huzuni za wengine, huku wao wakibeba simulizi zao kimya kimya. Kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, jina moja limekuwa sehemu ya kumbukumbu za mamilioni ya Watanzania. Jina hilo Senga Kijumile, jina linaloakisi safari ya mwanadamu aliyethubutu kuacha ajira ya serikali ili kufuata ndoto zake na hatimaye kuwa sehemu ya historia ya sanaa ya Tanzania. Huyu ndiye Ulimboka Anangisye Mwalusesa aliyezaliwa katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, miaka michache tu baada ya Tanganyika kupata uhuru kutoka kwa mkoloni. Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne wa mzee Anangisye Mwalusesa na Bi Tumwimikege Kijumile. Akiwa mtoto wa Kitanzania aliyekulia katika mazingira ya kawaida ya kijijini, hakuwahi kufikiria kwamba siku moja angelikuwa miongoni mwa nyuso zinazotambulika zaidi katika tasnia ya sanaa nchini. Hata hivyo, tangu akiwa shuleni tayari alionyesha dalili za kipaji cha kipekee kabisa katika sanaa ya uigizaji na uchoraji. Baada ya kuhitimu elimu ya shule ya sekondari katika shule ya sekondari Mwakaleli mwaka 1988, alianza maisha ya utumishi wa umma alipokuwa ameajiriwa kama afisa wa idara ya ardhi katika halmashauri ya Sumbawanga. Kazi yake ilikuwa katika masuala ya upimaji wa ardhi na ramani, taaluma aliyoitumikia kwa bidii kubwa kwa takriban miaka 6. Lakini licha ya kuwa na ajira yenye uhakika serikalini, moyo wake uliendelea kuvutwa na kile alichoamini kuwa ni wito wa kweli kabisa katika maisha yake, nayo ni sanaa. Mwaka 1994 akafanya uamuzi ambao wengi waliuona kuwa wa hatari. Alistaafu kwa hiari ili kujiajiri kupitia kipaji chake. Alikuwa na imani kwamba sanaa ingeweza kumpa maisha bora zaidi kuliko mshahara wa kila mwezi. Miaka michache baadaye, mwishoni mwa mwaka 1998, akahamia rasmi mjini Dar es Salaam, mji aliyojua kama kitovu cha kutimiza ndoto zake. Huko akapata kazi kama mchoraji wa vibonzo katika magazeti mbalimbali ikiwamo The Guardian, Taifa Letu, Alasiri na Komesha. Kupitia kalamu yake aliendelea kuwaburudisha Watanzania kabla hata hajawa sura maarufu kwenye skrini za watu. Lakini wakati akichora vibonzo magazetini, ndani yake kulikuwa na ndoto kubwa zaidi ya hapo: kusimama mbele ya kamera na kuwafanya Watanzania wacheke. Mwaka 2002 ukawa mwanzo mpya wa ukurasa mwingine katika maisha yake. Ulimboka Anangisye Mwaluleka akajiunga na kikundi cha sanaa cha Fukuto, hatua iliyomwingiza rasmi katika ulimwengu wa maigizo ya television. Na hapo ndipo historia ilipoanza kuandikwa na jina la Senga likazaliwa rasmi. Ilipofika mwaka 2004 akahamia katika kikundi maarufu zaidi cha Kaole, kilichokuwa miongoni mwa vikundi vikubwa vilivyotawala soko la maigizo nchini wakati huo. Huko Kaole ndipo kipaji chake kilipopata jukwaa kubwa maradufu.
Katika kupanga waigizaji wa tamthilia na filamu, viongozi wa kikundi walimkutanisha na msanii mwingine mahiri, marehemu Yusuf Kaimu, maarufu sana kama Mzee Pembe. Wawili hawa walipewa nafasi za kuigiza wahusika wa kijijini. Wakaanza kama ushirikiano wa kikazi, baadaye ikageuka kuwa urafiki wa dhati na moja ya ushirikiano uliofanikiwa zaidi katika historia ya filamu za vichekesho nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, Senga na Pembe walikuwa kama pacha wa kisanii. Walicheka pamoja, walichekesha pamoja, wakasafiri pamoja na kujenga historia ambayo bado inaishi katika kumbukumbu za Watanzania hadi leo. Ushirikiano wao ulihitimishwa tu na kifo cha Pembe mwaka 2024, tukio lililoacha pengo kubwa si kwa Senga pekee bali pia kwa tasnia nzima ya sanaa. Mbali na Pembe, aliunda ushirikiano wa karibu na magwiji wengine wa vichekesho. Hapo utamkuta Mzee Majuto, Kingwendu, Bambo na wasanii wengine wengi waliounda kizazi kilichobadili taswira ya filamu za vichekesho Tanzania. Ndani ya Kaole, Senga alipata nafasi ya kushiriki katika filamu nyingi zilizoongozwa na mtayarishaji na mwongozaji mahiri Chrisant Mhenga. Miongoni mwa kazi zilizompa umaarufu mkubwa ni mwendelezo wa filamu za Mizengwe ambazo zilikuwa miongoni mwa filamu zilizotikisa soko la filamu za vichekesho mwanzoni mwa miaka 2000. Alishiriki pia katika filamu zilizozalishwa na majina makubwa ya tasnia akiwamo Ali Riyami, marehemu Steven Kanumba na wazalishaji wengine wengi walioandika historia ya filamu nchini. Mwaka 2006 aliamua kupiga hatua nyingine muhimu katika maisha yake ya kisanii kwa kuingia rasmi katika uzalishaji wa filamu. Kwa mara ya kwanza, Senga alizalisha filamu yake mwenyewe ikaitwa Wema, akimshirikisha mwigizaji chipukizi wakati huo Elizabeth Michael Amalulu, ambaye aliigiza kama binti yake. Licha ya mafanikio hayo, hakuvutiwa na mbio za uzalishaji wa filamu nyingi. Badala yake alichagua kurejea kwenye kile alichokipenda zaidi, kukaa mbele ya kamera na kuigiza. Katika safari yake ndefu ya kisanii, ameonekana katika filamu nyingi zilizobaki kuwa sehemu ya kumbukumbu za wapenzi wa filamu ya Tanzania, ikiwemo Pishu, Papara, Zero Drone, Kimbunga Hidaya, Vita vya Senga na Pembe, Nyumba ya Senga, Fumanizi, Kapuni na nyingine nyingi zilizoendelea kumweka karibu na mashabiki wake. Kadiri ulimwengu wa teknolojia ulivyobadilika, naye hakubaki nyuma. Leo hii amehamishia nguvu zake katika utengenezaji na uigizaji wa filamu zinazorushwa kupitia majukwaa ya kidijitali na mitandao ya kijamii, akithibitisha kuwa msanii wa kweli huendelea kubadilika kulingana na wakati bila kupoteza utambulisho wake. Mbali na uigizaji, Senga ana mapenzi makubwa na muziki wa Injili. Ni mwimbaji na mpiga gitaa, akitumia kipaji hicho kama njia nyingine ya kumshukuru Mungu, kuwachekesha mashabiki zake na kuwafariji watu kupitia ujumbe wa matumaini na amani. Leo sehemu kubwa ya nguvu zake ameielekeza katika shughuli za kilimo na ufugaji, sekta anazoziona kama msingi wa maisha yake ya baadaye. Mafanikio ya kweli si umaarufu pekee, bali uwezo wa kuishi maisha yenye utulivu, kujitegemea na kuendelea kuwa na mchango kwa jamii. Anapopata muda wa kupumzika, hupenda kutazama mpira wa miguu, akiwa shabiki mkubwa wa klabu ya soka ya Yanga. Hata hivyo, anasisitiza kuwa mapenzi yake kwa mpira, sanaa, kilimo na shughuli nyingine hayajawahi kabisa kuchukua nafasi ya familia yake. Senga ni mume na baba wa watoto wanne, familia ambayo anaiona kuwa mafanikio yake makubwa kuliko kingine chochote. Kutoka kijana wa Rungwe aliyethubutu kuacha ajira ya serikali ili kufuata ndoto zake hadi kuwa mmoja wa nyuso zinazoheshimika zaidi katika historia ya vichekesho vya Tanzania, Senga ameandika simulizi ambayo haiwezi kutenganishwa na historia ya filamu za Kiswahili za uchekeshaji Tanzania. Vizazi vimecheka kupitia kazi zake, wasanii wengi wamejifunza kupitia mfano wake, tasnia imekuwa kupitia mchango wake, na hata leo baada ya miongo kadha mbele ya kamera, Bado anaendelea kuwa alama ya unyenyekevu, ubunifu na uzalendo wa kweli kwa sanaa.
Huyo ndo Bwana Ulimboka almaarufu Senga. Safari yake imejaa uthubutu mkubwa sana, lakini imejaa mafunzo mengi ambayo kama kweli unataka mafanikio, unatakiwa usikate tamaa, unatakiwa kusonga mbele na kuhakikisha kwamba unazifuata ndoto zako kama ambavyo Ulimboka amefanya. Leo hii Tanzania inafurahia yale ambayo aliyafanya na kile ambacho alikifanya katika tasnia ya sanaa hapa nchini Tanzania. Bwana Ulimboka, tumeona katika wasifu wako hapa kwamba ulipokuwa kule Kilwa Sumbawanga, Rukwa, amini Rukwa Sumbawanga.
Rukwa.
Hii Kilwa sijui imetoka wapi tena?
Ndiyo. Yawezekana tunde tume labda asili yako Kilwa.
Hapana. Mimi kama wewe, mimi Mnyakyusa pia. Mimi natokea Iringa.
Tafuatilia.
Mimi natokea Iringa, unatokea Mbeya. Mimi Mnyakyusa wa Iringa.
Basi mimi na mimi Mhehe au Mkinga au Mbena wa Mbeya.
Basi mimi Mbena wa Iringa. Wewe Mnyakyusa wa Mbeya, sawa. Tumeona ulivyokuwa kule Sumbawanga Rukwa.
Ndiyo.
Ulikuwa ukifanya kazi katika halmashauri kule, idara ya ardhi, ukifanya kazi za usanifu na uchoraji wa ramani.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Lakini ulikuwa maarufu sana. Huu maarufu ulitokana na nini?
Ndiyo, ndiyo. Nashukuru kwa swali zuri sana kwa sababu hapo ndio nileta kwenye mwanzo wa kazi zangu. Mimi nilikuwa nimetoka tayari Mbeya ambako ndio nyumbani. Nilivyohamia kule kwa ajili ya majukumu, nilikuwa bado ndio nimeanza kujitafuta sasa. Kwa wale wanaonifahamu, kulikuwa na sherehe moja ya katika masuala ya kanisa, kulikuwa na sherehe ya mambo ya vijana kwa makanisa, vijana wa makanisa mbalimbali wale zile kwaya ziliitwa sehemu moja ambayo tukakutana. Kwa kukawa kama na kaushindani kapo kidogo. Ndio huku wakaandaa na igizo. Sasa ile igizo kuna mmoja ananifahamu toka mkoani, akasema ile namba ile pale inaweza weza mambo ya maigizo leo niona vijijini kwenye kitongoji chetu, lakini kwa sitaki kuna, ndio akasema ule anaweza. Ndio akanipa nafasi kwamba bwana jaribu kututengenezea na wewe tuone una mawazo gani, tuna sherehe. Sasa mimi nilikuwa moga moga sijazoea vizuri kwamba atanielewaje, lakini mimi ni mgeni, unaona, ndio nikajaribu. Nikawaelekeza vizuri, nikakuta wanacheka wenyewe wanacheka. Sasa nikasema jamani, igizo lenyewe ndio liko hivi. Sasa kuna nafasi moja atakuwa meneja, moja nani, moja nini nini nini. Wakasema nafasi ya umeneja wewe mwenyewe ulikuwa unatueleza wewe mwenyewe. Sasa mimi nikakubali tu kwenye kufanya mazoezi. Sasa mimi nilikuwa sijajua kuigiza na kuchekesha.
Okay.
Kwa nikatoa katika mazoezi, watu wakawa wanacheka, ndugu marafiki wanacheka. Siku ya siku ndio ikabidi nipige pamba vizuri. Niliazima suti oversize, kiatu kama hiki, na kiatu cha huyo jamaa kikiingia na kwangu ndio kinanitosha pamoja na kiatu changu. Kwa nilivyojiweka vile muonekano tu, nikafanya comedy yangu vizuri, lakini kama bosi kazi ilifanyika vizuri. Ndio kutoka hapo hakuna aliyenijua jina la Senga, la Ulimboka.
La Ulimboka.
Nikawa naitwa meneja mpaka nimeondoka miaka mingapi yote.
Ulikuwa ukiitwa meneja.
Ndio, ndio.
Kipindi hicho kijana mdogo haswa barobaro, Meneja ukipita meneja, afu meneja ni title ya juu.
Ndio, ni kweli kabisa. Naitwa meneja. Hata naweza nikapewa hata lifti na wafanyakazi wa mkoani, labda na tunaenda mjini na mimi ambao naenda meneja, ndio. Sasa kufika sehemu unakuta labda nimeomba bana samani kidogo nichukue kitu tu nirudi. Ni gari kisimama, zile gari za umma zile. Bwana mwingine anataka kuomba lift hapana nini, kuna meneja hapo. Meneja wanakwepa wanaenda kukaa siti za nyuma na macha.
Wanakuachia meneja
Sasa naporudi kumbe meneja huyu. Wakati
alafu akikuangalia meneja mwenyewe mdogo.
na mtu mwenyewe aliyeikwepa nafasi hiyo ni mtu mzito. Sio. Kwa Kwa hiyo jina tu likaenda likaenda mpaka nikalipokea kama nilivyolipokea jina Senga.
Okay.
Nashukuru kwa sababu lilikuja kwa uzuri na likanifanya niwe na kampani kubwa mkoa wa Rukwa.
Sawa. Kwa sababu bado tuko Rukwa, mimi nitakuita meneja.
Ndio, ndio.
Tukihama Rukwa nitatoka kwenye jina la meneja.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Meneja, hebu niambie ukweli.
Ndio, ndio.
Wakati huo sasa ndo umaarufu umekupanda. Maana ukiangalia pale Sumbawanga ni kamji kadogo kale.
Ndio, ndio.
Mnajuana wote. Sasa kuna kijana mdogo, kijana barobaro wa Kinyakyusa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kaja mjini pale.
Ndio.
Anafanya mambo ya survey, anafanya mambo ya ramani, afu ni meneja.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hebu niambie proposals zilikuwaje? Wazee wakitaka mabinti zao wachangamkie fursa na kadhalika kadhalika.
Sasa kipindi kile bahati nzuri nilikuwa na kichwa kilichotulia. Nilikuwa kijavurugwa kwa nilikuwa ndio maana nilikuwa nimejichanganya zaidi nimeingia kanisani.
Lakini si proposals zilikuwa zinakuja?
Kwa sawa
Sema tu ule ukweli.
hapana. Kwa kusema ukweli, unajua ukishajiingiza sehemu ambayo ya kujiondoa kwenye mchanganyiko sana, unajikuta mazingira kidogo yanakuwa ya ruhusu. Hata wewe mwenyewe inakuwa kidogo unakuta wazo aliji hata hizo nani unakuta hapana zikuwa.
Aha.
Kipindi hicho dunia ya miaka hiyo na miaka hii tofauti. Sasa hivi mtu ana ujasiri akakufuata mkaongea, lakini kipindi hicho bado desturi ni mwanaume kumfuata mwanamke.
Tofauti. Mwanamke.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu.
Na hayo ndio yalikuwa maadili haswa tunayoyapenda sisi.
Ndio, ndio.
Sasa baada ulistaafishwa kwa manufaa ya umma, kwa hiari.
Ya umma kwa sababu ilitokea ni mpangilio wa serikali, ilikuwa imeambia bwana kupunguza watumishi na matumizi, ndio wakati wa Mheshimiwa Rais Mwinyi, mzee wetu.
Kupunguza watumishi na kupunguza matumizi vile vile. Yes. Yes, Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hiyo ulivyopunguzwa sasa kwenye ajira, ukiwa bado kijana mdogo tu, ukawiwa kuja Dar es Salaam.
Ndio, ndio. Sikufikiria kuja Dar es Salaam kwa sababu jina, ukisikia neno Dar es Salaam ilikuwa lazima vibrate akili kwamba yule ni jiji unaenda ukalivamiaje?
Uogope kidogo.
Mikoani sio sasa hivi, Dar es Salaam ilikuwa inatisha.
Okay.
Mtu alikuwa akija Dar es Salaam akikata wiki moja anajifanya kwa sababu lugha yake ya kijijini.
Anaanza kuongeaje?
Walikuwa wanabadilisha nani lafudhi kidogo kujifanya yani kimeanza kupotea cha nyumbani. Watu walikuwa na mbwembwe.
We, walikuwa wakiongeaje kwani?
Kwa mfano kuna mmoja aliwahi kuja amekaa, yeye alikaa kweli mwaka bwana. Lakini eti anajifanya eti ndizi ile ndizi. Eti hivi tunahitaje? Eti tunauliza ndizi kwenye Kinyakyusa kweli? Ambia sijui inahitaji mbuje, yani kuna yale magimbi na yale magimbi yale ya chini yale. Eti ndio yale. Eti kwa ndio kasahau.
Ndio ndizi. Alitakiwa atandikwe makofi ya kichwa kidogo akili mkae sawa.
Mbona napo umemsamee? Sio kupigwa makofi huyo.
Alitakiwa Alitakiwa afanye Akachekiwa afya ya akili.
Kwa kumpeleka hospitali. Afya ya akili. Kwa watu walikuwa na mbwembwe sana, hata mabinti ambao walikuwa wanakuja labda anafanya kazi nusu mwaka akirudi, kweli walikuwa wanabadilika kulingana na hali ya hewa ya Dar es Salaam.
Sawa, sasa Wanapendeza, wanatakata.
Wanakuja wanapendeza, wanabadilika, wanasema hey, na huyu ameenda Dar es Salaam amekuwa mzuri. Kulingana na mazingira. Enzi ukiambia mtu yuko kijijini kipindi kile, sio kama sasa hivi, mpaka ujue huyu ni mwanakijiji ni ngumu.
Ni ngumu.
Zamani unajua tu huyu katoka kijijini, huyu ni wa mjini kabla hajaongea.
Sasa wewe ulikuwa unaogopa, ulikuwa unaliogopa jiji.
Huku.
Wakati huko Rukwa ulivyostaafishwa, haukuja moja kwa moja.
Kwa kweli, naliogopa, sio kwa kuliogopa kulivamia. Wewe unaingiaje?
Sasa uliingiaje?
Sasa ndio hapo. Mambo mengine ni kama Mungu anakupa njia. Mungu alinijalia kuwa msanii nisiyejielewa vizuri kwa sababu nilikuwa najua kuchora. Wakati huo naigiza lakini ni mchoraji. Kwa hiyo nikafungua banda langu haraka haraka la kuchora nikaliweka center pale. Kwa hiyo sikuona shida zamani kwanza kufanya vitu vya chini wakati watu walikuwa wanakuona ni kama Alafu mtumishi wa umma.
Meneja.
Alafu mimi nijitoa fahamu nikafungua banda la sanaa nikachora chora pale vizuri nikaanza kuingiza hela, kwa hiyo akili katulia.
Shilingi mbili tatu. Aha. Kwa baada ya hapo ndio ukaja Dar es Salaam sasa.
Baada hapo ndio nikahamia Mbeya. Mbeya ndo kuna watu walikuta nimechora bango langu pale Mwanjelwa panaitwa Soweto. Nikachora bango huku nikamchora Mheshimiwa Rais Mkapa, huku nikachora ngoma ya kiasili inaitwa Ling'oma ya Kinyakyusa.
Huku nikamchora baba wa taifa. Sasa ile nilivyochora, wengine wakawa wanakuja na kuangua hivi, amechora amebandika. Sasa ile ngoma ya Wanyakyusa ndio ilikuwa inafanya wapate ajali wengi, wengine kugongana na baisikeli, najua amefanyaje?
Kwamba wanashangaa.
Nilichora ili kikatuni lakini ilikaa vizuri sana. Ile ndio mmoja hapa kaona, sasa wewe mbona unaweza ukafanya kazi hata kwenye magazeti, katuni? Kweli wakaanza kunipa moyo. Nikajua aha. Sasa nikapata akili, kumbe nikienda Dar es Salaam sitafungua tu banda lingine sehemu kiofisi, naanza na nini, baadaye naanza kufukuzia kwenye katuni na huku nachora.
Kiofisi chako tu.
Ndio ikaanzia humu.
Sawa. Basi mtazamaji, twende mapumziko mafupi, kisha tukirejea hapa bado tutazidi kuzungumza na Bwana Ulimboka, kwa sababu mpaka hivi tunavyozungumza alikuwa bado hajajulikana kama Senga. Jina la umeneja lilishatoka, sasa karudi kuwa Ulimboka. Ulimboka akatua jiji la Dar es Salaam, jiji aliloliogopa na kulihofia kweli kweli. Jiji lilimpokeaje? Hapo baadaye tutapata kufahamu. Tumerejea na kipindi hewani, bado ni Alama, na kabla hatuja kwenda kwenye mapumziko mafupi, tulikuwa tukizungumza hapa ile safari ya mapito yake Bwana Ulimboka, namna ambavyo aliingia katika sanaa na namna ambavyo aliwiwa sasa kwenda katika jiji la heka heka, jiji la Dar es Salaam mwanzoni mwa miaka ya 90 huko. Sasa akatua Dar es Salaam, jiji likampokea, akaingia katika uchoraji wa vibonzo katika magazeti kadhaa kama ambavyo uliona katika wasifu wake. Lakini safari yake yote hii mpaka kuingia kwenye vibonzo na baadaye kuingia kwenye sanaa ya uigizaji, kuna huyo mtu wa muhimu nataka tuanze naye. Huyo mtu wa muhimu alikuwa ni nani huyo Senga?
Ni mtu wa muhimu kama nilivyosema hivyo hivyo, ndio akanishauri bwana, kwa kutiana moyo, kwa sababu bwana mimi nakuamini.
Yeye alikuwa chuo. Ni nani?
Ndio nikasema hivi, bwana usiwe na wasiwasi, wewe nenda kaanze shughuli zako. Naona haina shida. Wewe ni maana nilimwomba ushauri, kuna moja mbili tatu, akasema ni vizuri wewe nenda tu, kanitia moyo, nikapata kibali.
Ukaingia.
Nakuja ndio nikaa nifikia pale Dar es Salaam kwa rafiki yangu mmoja ambaye tumekuwa naye pamoja toka kijijini, anaitwa Simon Amlike Mwandimo.
Okay.
Ndio rafiki yangu sana, tumekuwa naye na ni jirani sana.
Ndio.
Tumekuwa pamoja.
Sasa Senga.
Ndio nimekaa kweli hapo nikafungua ofisi.
Senga unanizungusha zungusha sana.
Naam.
Wewe una pinda kona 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 sana nyingi.
Ndio, ndio.
Straight hivi. Mtu wa muhimu alikuwa ni nani?
Ambaye ndio mama watoto sasa hivi.
Si jitambe, jiachie.
Yaani mke wangu.
Mke wako akakushauri.
Kanishauri.
Shauri mzuri sana.
Akanishauri.
Jamani, yani mama yetu kipenzi chetu Mrs. Ulimboka, tunakushukuru sana kwa sababu ulimshauri vyema sana Bwana Ulimboka kuingia katika sanaa, kwa sababu amewatoa watu wengi sana na ameleta manufaa makubwa sana, na wewe ndio chanzo cha kusababisha alama yake iishi kwa muda mrefu sana, na wewe ndio chanzo cha yeye kuwepo hapa katika kipindi cha Alama. Kwa hiyo respect kwako mama, respect kwako mama Ulimboka, mama Senga. Kwa hiyo mama Senga akakusaidia. Lakini sasa katika wasifu wako tuliona kwamba ulivyokuwa ukichora pia uliingia katika sanaa ya uigizaji rasmi na ukienda katika kile kikundi cha Fukuto Art Group cha Bwana Tuesday Kihangala.
Yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ulivyofika pale, nataka utusimulie ilikuwaje na mchezo wako wa kwanza ulikuwaje na jina la Senga sasa lilitoka wapi?
Bahati nzuri wakati nimekubaliwa kwenye interview yao kuhakikisha kwamba kweli ni yaliyomo yamo, walivyonipa interview nikafanya vizuri tena, walinifurahisha wenyewe, wakakosea naita. Wakanipa interview ambayo haraka haraka, kumbe ni comedy. Mimi ndio nilifanya ile, wakacheka vizuri, wakafurahi, nikakuta kabisa na mimi nikapata moyo, kumbe nimeweza kweli. Maana nilikuwa unajua umeingia kwa watu wanaoelewa.
Okay.
Sasa wakati huo huo, bahati nzuri, mchezo wa rangi ulikuwa unaitwa Rangi ya Chungwa ulikuwa huko umeshaanza ile tamthilia.
Kwenda hewani. Ndio.
Na wakati huo bado wengine hawajaonekana, lakini baadhi wameanza, mchezo umeanza. Ndio kuna hiyo nafasi walivyonipa interview, Wakanijaribu na siku mbili ngapi tena kwenye mazoezi ya kawaida, wakakuta jinsi natumia lafudhi yangu na mazingira nayojiweka ya kijijini, kumbe kuna pati ya kijijini kule ipo. Ndo akasema huyo Mr. Tuesday Kiangala akaona hii namba inatosha. Wakati ule Aya, mimi lafudhi yangu nipenda nyanda za juu kusini.
Ulikuwa ukitumia lafudhi gani?
Kwa hiyo unaikuta humo watu wa Rukwa, unaikuta humo wa Mbeya, unaikuta humo. Kwa nilikuwa na lafudhi ya wanakijiji halisi wale wazee wanaolazimisha kujua kuongea Kiswahili wakati haiwezekani.
Nipe kidogo, nina hamu ya kuijua hiyo lafudhi.
Basi unanisumbua na mwanangu. He. Aga maisha hahitaji umfurugano. Sawa? Hekima kuishi na watu. Unapoenda kwa watu usijifanye kila kitu una nini? Una Kiswahili kienu kinaleta shida. Yeah. Mwe? Hivyo hivyo mwanangu, haya. Maisha ishi vizuri na watu. Usilete ugomvi. Hujui unagombana naye ni nani? Uongo. Ni kweli mwanangu.
Na hivi na hapo ndio mwe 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 ilivyozaliwa.
Sasa mwe mwe pale ni alama ya kuna kitu kimefanyika cha ajabu, sio cha kawaida, ndio lazima ushangae. Ndio sikia mimi nakwambia mwe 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 mwe.
Na sasa hii ya kufanya hivi na
zote ni alama za kishangao, kusindikizia kishangao. Kwa mtu anaweza mkaongea mkaongea kitu asikwambie mwe mwe mwe, lakini akafanya tu akasikitika. Anaweza akasikitika kwa kufurahishwa kile ulichomfanyia, kwamba hajaamini yeye ni wa kumfanyia hicho. Kwa wema uliofanya anaweza akafanya ishara hiyo, au kwa ubaya uliofanya anaweza akafanya hivyo. Ndivyo kwa wale wazee, lakini sio ule Mnyakyusa Bongo Flava, wale wazee wa vijijini wale.
Wazee wale wa nyumbani kabisa wale. I say.
Wanapenda ongea Kiswahili lakini kinampiga chenga.
Ndio kile Kiswahili sasa ambacho kina
Hata ukiingia ni mikoa kama nilivyokuambia, wote kanda hiyo wote wanakuwa staili ni moja.
Yeah, okay. Sawa sawa. Sasa pale ulifanya vizuri na ulipokuwa kwa Tuesday kwenye mchezo ule wa rangi ya chungwa ulifanya vizuri, lakini ulikaa mwaka mmoja tu, hata ukukaa sana.
Ndio. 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 Hata mwaka sikumaliza.
Mwaka haukuisha, eh? Baadaye ukahamia kule kwa mzee Crescent Muhenga.
Ndio.
Kaole, kikundi cha sanaa cha Kaole. Na nini kilikusababisha ukahama kutoka Fukuto kwenda Kaole wakati sasa ulikuwa wa moto kweli kweli, Senga?
Ndio. Kipindi kile michezo ilikuwa inaonyeshwa na televisheni ya serikali ya taifa TVT.
TVT.
Sasa kipindi kile ilikuwa na masafa mafupi kidogo wakati naanza. Sasa baadaye kwa kuwa tayari jamii ilianza kunielewa na kunikubali, likaanza kupata maoni ya kwamba kwa nini usingekuwa uenda kwenye televisheni ambayo kidogo masafa yake ni marefu kidogo, ndio ITV, ndio nikakuta linaanza kunijia kidogo, nikamshawishi tena mama, bana napata mawaidha ya mtu wa muhimu bana, kuna 1 2 3 4 wana unapatana na jamii na nishauri hivi, lakini na mimi akili kasema kwa kuongeza mileage ni vizuri Basi nikaelewana naye akasema ni vizuri.
Niende.
Sasa na bahati nzuri na yeye mwenyewe kidogo alikuwa mwenyeji wa mazingira ya hiyo television. Nikasema basi ngoja nifanyike mipango nijaribu kwenda kuja, akasema kama ni yule bana ana uwezo yule yule, sawa, aje kule.
Aingie. Wewe ulivyoigiza kwa mara ya kwanza na Pembe, nini ambacho kilikuja katika akili yako? Ulijua una deni kiasi gani kwako?
Na bahati nzuri Yeye nilitangulia kumuona kabla yeye hajaniona, kwa sababu aliigiza kidogo na akina Mzee Smolo, akina Bichao, niliona kazi zake za nyuma kule, na bahati nzuri nilisikia kazi zake za kwenye za redio zile alikuwa anauza nani enzi zile, kama vile michezo ya kina Jangala ya redioni, na yeye alikuwa ana kazi zake za kaseti zinasikika, alikuwa anaitwa Babu Kiroboto.
Pembe naye alikuwa na manjonjo yake. Ndiyo. Yes.
Kwa nika hii namba ni mzoefu, lakini kumbe bahati nzuri naye ameniona kwa muda mfupi rangi ya chungwa, akaelewa kwamba huyu jamaa naye kidogo kijijini anajiweza.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo kufika kule haikuleta shida, tukawa kama tumefahamiana, sema kilichotawala ilikuwa ni ile kuheshimiana.
Okay.
Tofauti na mwingine anasema sasa
Huyu msanii mchanga kanikuta mimi naye.
mimi hapana.
Na mlikuwa mkigawana, mlikuwa mkiambiana kwamba wewe utaigiza kwa stahili hii na mimi nitaigiza kwa stahili hii.
Uzuri wa Crescent Mwenga alitupa uhuru kwa sababu asili kabisa comedy, yani chekesho. Ukiniandikia script niifuate hiyo ndio kufurahisha jamii ni ngumu.
Aha.
Mimi kupitia script hiyo ndio nitajiongeza swala nisitoke kwenye mada.
Aha.
Kwa naweza nikasitumia hata neno lako uliloliandika hapo, nikapita kwa njia nyingine ambayo mimi ni kipaji. Make comedy sio kusomea, ni kipaji Mungu alichokupa, isipokuwa darasani unaboresha namna kucontrol jukwaa au kufikisha message kwa ustaarabu.
Ni kipaji.
Unaona? Kwa yale mambo ndio alikuwa anajitokeza. Mtu akiniambia ufanye hivi utaenda kwa fulani utaomba chumvi. Mimi mpaka kwenda kuomba chumvi hapa katikati, nini nafanya?
Nini unafanya?
Jinsi ya kuiomba chumvi, kwani mpaka nifuate lugha yako? Sinaweza kaomba kwa namna yoyote, kwa lugha yoyote ya ambayo inaweza kumfurahisha anayenipa msaada wa chumvi, au kamkera au kamfurahisha mwangaliaji au kwa ndio maana yake.
Ili mradi tu ieleweke.
Kwa tukakutana naye mzalishaji wa maneno, na mimi bahati nzuri Mungu alinipa kipaji kuzalisha maneno ya ghafla yale ambayo hatujapanga na kutajuu kwa juu kimetokea kitu kikawafurahisha mpaka mpiga picha mwenyewe alikuwa anapata shida kidogo.
Hem, tukumbushe
Take two zilikuwa nyingi.
tukumbushe mchezo wote ambao wewe ulikuwa kwako ni bora zaidi, ambao ulichekesha sana. Tukumbushe venye ulifanya.
Hapana, siwezi kukudanganya kwa sababu katika michezo yote vipande vyetu vilikuwa vinajitokeza ni vidogo vidogo, tofauti na mcheza mpira. Sasa mchezo fulani ilikuwa mechi fulani na fulani. Pale kweli ni unakuta aliamka vizuri afanya, lakini sisi huwezi kusema mchezo fulani ndio nilifanya vizuri.
Tukumbushe
Labda huu mchezo ambao niliufanya labda ndio nahisi kwa kuwa nilicheza pati ndefu ni ile filamu tu ambayo ilikuwa inanihusu mwenyewe, ya kwangu ndio kidogo humo ndio ilinibeba sana.
ile wewe uzalisha mwenyewe ya Wema. Kabla ya Wema, kabla ya Wema.
Lakini kwenye ile ni vipande vingi vingi vidogo vidogo ambavyo siwezi kunani. Kwa mfano kuna kimoja labda cha marehemu Kanumba, alikuwa anaigiza kama Derrick. Sasa aliigiza kama kipofu. Si kwenye mchezo mle tulikuwa tumfahamu kwamba yeye ni kipofu kwa sababu alikuwa anaonekana upofu ule wa kuona, lakini ana kafimbo kake. Sisi tusijue, tulikuwa tunashindana huku jinsi ya kudance. Katika kudansi mpaka tukashindana mpaka tunataka kugombana na Pembe. Ndio akatokea huyu anasema, bora huyu ndio aamue ajue nani ana uwezo kweli.
Aje atuamulie.
Ndio naye akawa mjanja akatuteka akili akasema, hey, anzeni. Tukaanza kucheza cheza nawe, cheza cheza nawe. Baadaye nikakuta mtu mwenyewe ambaye ndio alikuwa refa anagonga kafimbo tena anaondoka, wote mmetoka draw. Kumbe kuja kufuatia, kumbe kipofu.
Sawa. Anyway, sawa. Sasa ulipokuwa na Crescent pale mliweza pia kutengeneza michezo, I mean filamu mbalimbali ambazo zilikuwa zikiuzwa sehemu tofauti tofauti kwa wasambazaji.
Niko ndio ndio.
Lakini wewe pia ulitengeneza filamu yako ya Wema.
Ndio ndio.
Sawa, unaikumbuka hiyo filamu?
Ndio ndio.
Na ndio filamu pekee ulioitengeneza wewe.
Naikumbuka sana. Na ndio ilionibeba kweli.
Na ndio iliyokubeba sana.
Nilikuwa najaribu kama kweli naweza, nikajaribu kuifanya. Lakini hivyo ifanya nikawa napewa moyo kabisa kwamba hii iko vizuri. Maana nilitengeneza katika uhalisia wa maisha yetu ya Kiafrika na Kitanzania zaidi.
Filamu hiyo ilikuwa ina nini haswa?
Niligusa nyanja nyingi, maisha ya ndoa, Ndoa labda ya mume mstaarabu, lakini mke ambaye kidogo uzalendo wa kulingana na ukata, jinsi ya uvumilivu wa kina mama kwenye ndoa ambayo kidogo mume kidogo Hela inazingua.
Hana hela.
Yani nilikuwa najaribu kutoa elimu kwamba kwa mfano kizazi hiki tunaambia tuishi na wake kwa akili, lakini kwa kizazi hiki hata kama una akili container la gari la container huna hela, akili ni akili, pesa ni pesa kwa mwanamke wa kizazi hiki. Zamani ilikuwa inawezekana kwa sababu kulikuwa na hekima fulani hata za ndoa na watu wanaishi kwa maadili, lakini leo hii unaambia uishi na mke, niishi na wewe hata niwe na akili bewa zima alafu sina hela, tutakaa kweli?
Hatuwezi kukaa.
Hiyo tabasamu nitaiona kweli?
Hilo nakuhakikishia. Hawezi kukaa kama una hela, inabidi utafute hela kwanza.
Si kila siku radi, kila siku radi.
Takutumia radi kutoka Sumbawanga.
Radi, radi kila siku.
Ndugu zangu wa Sumbawanga wanisamehe.
Ulimi utageuka radi huo. Na dei waka wa kutosha.
Kwa hiyo wanawake wa zamani walikuwa wa pesa.
Walikuwa napenda zile mila ya ndoa zilivyokuwa zinafanyika mpaka wanakuja kuzeeka, walijazwa na ile imani na mila za kwa hekima ya kuvumilia.
Kuvumiliana. Tutapata baadaye, tutumie wote.
Lakini ilikuwa ni dunia ile, hii iko kwenye lami.
Sio dunia ya sasa.
Hii dunia ya njia rough road, lakini sasa hivi dunia iko kwenye lami.
Dunia ile ilikuwa kwenye mabonde mabonde, barabara ya lami. Aha. Basi vizuri sana, wacha tuishie hapo, tutarejea kuzungumza nawe Bwana Senga, Kaka Senga, au nikuite Senga?
Sawa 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 sawa. Ndio, ndio. Naam, naam.
Chagua nikuiteje.
Kaka Senga sawa.
Kaka Senga, sio Mzee Senga, Mr.
Mr. Senga sawa.
Senga, si ndio Bwana Senga huyo? Ila sio Mzee Senga.
Ndio Senga. Sasa na uzee gani handsome boy tu jamani.
Sawa basi, sawa mtazamaji, hebu tuende tena mapumziko mafupi, kisha tukirejea hapa tutazidi kuzungumza na Bwana Senga. Tumerejea na kipindi hewani bado ni Alama, na bado tunazungumza na Bwana Ulimboka almaarufu Senga au Mzee Senga au Kaka Senga au mwenyewe anapenda kujiita Mr. Senga pia, ila swala la Mzee Senga halitaki kwa sababu anasema ana uzee gani yeye, handsome wa Kinyakyusa. Haya, handsome wa Kinyakyusa, tumeona kwenye zile pairs ambazo zilikuwa zimetengenezwa, sawa, pea yako wewe na Pembe, kulikuwa na pea ya kina Bambo na Kingwendu, kulikuwa na pea ya kina Mtanga, sawa.
Naam, naam. Ndio.
Tukiangalia Bambo, Kingwendu na Mtanga walikuwa wakifanya comedy, baadaye wakaamua kuingia katika muziki ili kujiongezea kipato na kunakshi performance zao stejini.
Ndio, ndio.
Lakini wewe hukuingia katika muziki.
Ndio, ndio.
Uliongeza nini cha ziada katika sanaa yako ya uigizaji na kwa nini hukuingia kwenye muziki?
Mi sikuingia kwenye mziki wa kawaida, nikaona ni uchokozi tu.
Kwa sababu gani?
We mziki wa kwa mfano Bongo Flava au mziki wa wenzetu wakina Mzee King Kiki na wengine wale, hii inatakiwa na taaluma ya ukweli ya kuweza kufanya mziki kama mziki uingie sokoni kwa kushindana nao, hata kama ni Bongo Flava. Sasa Bongo Flava mimi nikaimbe nyimbo zile, labda kama mmekusudia kwenda kuwafurahisha, lakini sio kwamba kweli uingie kwenye
Kwenye kufanya biashara.
lakini mimi nikakuta asili yangu ni ngumu kufanya hivyo. Napenda kweli muziki ya kizamani ndio naipenda sana, lakini kuingia nikafanye nini kule, ni kuchafua anga tu. Mimi nilichojiongeza nikaona huku kwa ambako nina experience nako ndio nikajiongeza kwenye muziki wa Injili.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa ukifanya comedy na
Kwako nina experience nako. Mi kukua kwangu kote nilikuwa mtu wa kwaya, ila watu walikuwa wajui, wanajua labda nilivyoanza kuonekana katikati hapa kwenye tunyimbo twangu ndio no, mimi nimekulia mazingira hayo. Si unajua ukanda wetu kule.
Kule ukanda kule dini mashallah.
Ukanda wetu ule, Kwa nimekulia humo hata mpaka nakwambia nilikuwa Rukwa, Sumbawanga, nikwambia kwenye kwaya vile vile mpaka nikajua kupiga mziki.
Okay. Ndio.
Tena nasikitika, bora niseme hapa, mimi katika miaka ambayo nimegundua hii mitatu mifululizo ni miaka ambayo imeniumiza.
Sawa sawa.
Nilivyompoteza, alivyopotea mwenzangu Pembe kaniacha. Yule mwanzilishi wa kwanza Rafiki yangu naye wa kwanza ambaye ndiye alinipokea Sumbawanga na kuniwezesha kujua na mziki, naye alichangia sana. Maana walinifundisha mziki watu hawa wawili.
Wawili.
Kuna huyo jamaa alikuwa rafiki yangu tunashinda naye kama pembe. Naye nimemzika mwaka jana, mwaka huu.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mwaka huu. Mwaka jana ndio nimezika mama yangu.
Oh, pole sana.
Kwa nimebaki najiswali kama swali. Kwamba lakini kwa kuwa ni mambo ya Mungu. Sasa lakini wote hao kuna mmoja huyu naye yeye ndio walionifundisha muziki. Anaitwa Uswege Mwakabona. Yeye yupo Dar es Salaam, kwa anaimba Kijitonyama Upendo Group.
Okay.
Lakini huyu mwingine aliyesaidia mimi kuniivisha naye zaidi ndio huyo ndio alikuwa marafiki zangu sana kuiboresha sanaa yangu. Kwa ninaposema naujua muziki, naujua kweli. Sio kujua kama kuimba mashairi, yani muziki wenyewe na experience nao, ndio maana kwamba najua kupiga gitaa.
Unapiga gitaa huku unaimba.
Vizuri, nilikuwa mpigaji mzuri. Mpaka sasa tukiniletea nalipiga.
Basi kama
Ila sijaonekana nimepiga hapa kwa mfano Dar es Salaam nimepiga Ubungo hapa. Nikahamia Kijitonyama nani wanaita vijana. Baadaye ndio nikajiondoa, nikajikuta nafasi hainiruhusu kwa ajili ya majukumu ya sanaa, mara huko kule kule. Mwishoni hapa ndio nikaona sasa kwa nini nisirudi na mimi basi niendeleze ile sanaa, kwa sababu sasa hivi kuna uimbaji wa mtu mmoja mmoja. Ngoja na mimi, kwa ndio maana sasa hivi na mimi naimba nikialikwa sehemu naenda na perform vizuri tu.
Kwa hiyo hapo wewe unaimba vizuri tu. Na sauti ya kuimba ipo.
Vizuri tu. Unajua sauti ni message. Hata kama na sauti ya kukoroma itengenezee mvuto, watu wataikubali hivyo hivyo. Hata kama na sauti kembamba, kila mtu ana ladha yake.
Hebu nipe ladha. Nipe ladha.
Akapela, Sasa mimi naimbia hapa.
Unachokiimbaga huko. Sasa tunafanya kama gitaa halipo. Maneno si yapo.
Maneno?
Hiyo sauti ya kuimba ndo naitaka. Wewe si hukutaka kuingia kuimba mziki wa dunia kwa sababu hukutaka kushangaza dunia.
Ndio maana nasema hivi, kuimba naimba.
Imba sasa. Acha chenga, imba.
Sasa tatizo ni message, mimi ninavyoimba siimbi huku.
Sawa, imba kwa hiyo message.
message yangu naona mazingira kidogo.
Imba, imba, imba. Mimi sina kukupa ruhusa Senga. Imba.
Haya bwana.
Ehe.
Oh, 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 hey, hey, hey. Maisha haya, maisha, maisha haya, maisha usiyakurupukie, maisha usiyakurupukie, maisha. Lakini mpaka ikachujwe, mpaka ikachujwe.
Unajua mimi naitafuta sauti siipati. Sijajua umeimba nini.
Huwezi. Wewe sio mwanamke, wewe unataka niimbe Bongo Flava. Niwaambia paruhusu kuimba unachotaka niimbe mimi, wewe haparuhusu hapa.
Kwa sababu
Huwezi unielewa.
Senga, wewe si ulikuwa unafanya sanaa yako ya uchekeshaji na ukaweka na gospel humo ndani. Sasa hiyo ile gospel ulikuwa unaitaka.
Lakini nayo hata nani aliniibiaga nyimbo?
Nani?
Nani yule?
Nani?
Eyo, kama zile Bongo Flava. Eyo, eyo. Yes my man. Aha. Silidaga, silidaga, mi nataka kidalie. Silidaga, silidaga, mi nataka futalio. Oh, mbona naona mawenge?
Oh, mbona umeibiwa wimbo wako? Sasa uliimbiwa wimbo gani Senga? Na uliimbiwa sasa uliimbiwaje wewe?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Ila nikwambie kitu, ni bora tu kuingia huko kwa kina Mambo.
Mimi nakwambia.
Bora
We utasikia nyimbo yangu ndio utanielewa.
Bora ulipobakia huko. Lakini hongera.
We.
Hiyo nyimbo si nitaitafuta mpaka niipate.
Hii kwani nimeimba iko huko? Mimi nime hapa hapa tu.
Iko
Naimba kwamba nina nyimbo iko huko.
Hauna.
Mimi hapa hapa tu.
Kumbe umeitungia hapa hapa.
Hapa hapa tu. Subiri tuingie kwenye mitambo ndio utajua.
Sawa, nitaandaa studio session ili tukutane nikashuhudia hicho kipaji chako. Sasa bwana, kumekuwa na utata mkubwa sana. Hapa AzamTV tuna mfanyakazi mwenzetu anaitwa Mrisho Senga.
Ndio. Ndio.
Amekuwa akipokea maswali mengi sana kwamba Senga bwana yule muigizaji ni baba yako.
Ni ngoma draw basi.
Ehe, kwamba bwana unabisha tu yule Senga ni baba yako. Sasa nikuulize, Mrisho Senga ni mwanao?
Ni ngoma draw, Alipopata matatizo hayo na mimi nimepata hayo hayo.
Wanawewe
Kwa kipimo kile kile.
wanakuuliza hivyo hivyo kama
Tena huenda zaidi yake. Maana mimi nazurura sana, yeye azururi. Mimi nazurura mikoani, wilayani, wapi huko. Nani fulani ni mtoto wako eh? Wengine na wajibu, wengine wana nafasi hairuhusu kujieleza, napotezea.
Sasa huu tata naomba leo tumalize kwenye alama hapa. Hapa kwenye alama, kwa nafasi ya kipekee kabisa, kwa heshima ya kipekee namkaribisha Mrisho Senga aje azungumze na baba yake Ulimboka, Bwana Senga, watuambie hawa watu wana unasaba, ni mtu na mwanao ni nini? Mrisho, karibu sana. Habari ya kwako?
Salama. Mr. Senga.
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali bwana?
Bwana, mimi nimefurahi sana kukuona. Karibu sana AzamTV.
Na
leo tumalize utata wetu ndugu yangu.
Kweli kabisa, tutoe tiba.
Sasa Senga, simama. Shika maiki yako, ishikilie maiki yako vizuri. Au iko mfukoni?
Iko mfukoni vizuri.
Sasa simama ili Mrisho asoge. Simama kwa hivi.
Okay.
Sasa nyinyi zungumzeni na Watanzania. Nyinyi ni ndugu? Sawa.
Mimi sasa sijui nianze mimi au wewe?
Anza wewe.
Nianza tu
Anza wewe. Anza kuongea wewe.
Okay, mimi nataka niwafahamishe vizuri vizuri sana leo ndugu zangu watazamaji wa sinema zetu na Watanzania wote kiujumla. Huyu mzee Senga ni ndugu yangu tu, ni rafiki yangu, ni muigizaji kama waigizaji wengine. Sina mahusiano na yoyote ya katika kifamilia. Yaani sio babangu mzazi kama watu wengi ambao mlivyokuwa mkifikiria. Hapana, sio babangu mzazi. Mimi naitwa Mrisho Saleh Senga. Au sio bwana?
Unaitwa Mrisho Saleh?
Mrisho Saleh Senga. Kwa hiyo Senga ni jina langu la mwisho.
Okay.
Yes.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Ulimboka Anangise Mwalulesa. Hiyo Senga ni brand ya kazi.
Ambao uliipata wapi? Wakumbushe tu.
Nimeipata nikiwa kundi la Fukuto pale kulikuwa mchezo wa rangi ya chungwa.
Ndiko ulikopata
Ndiko nilipata hili jina. Kwa sema idara kidogo zinaingiliana na Senga Mrisho na Senga msanii kidogo watu naona damu wamezipeleka peleka kidogo, lakini wamejiaminisha tu wenyewe. Jamani, kidali chote hiki amkiona afu kani overtake kwenda juu, singe basi fanana huku mimi nimemovertake, angalia alama za
mwili
kwa mbali hapa kidogo ni ndugu yangu kikazi.
eti kweli Yes.
Kwenye vinasaba uko mmechochora.
Basi sawa.
Lakini mimi naomba nikuulize swali kidogo. Ulikuwa unajisikiaje ukipata hizi uvokuwa unaulizwa maswali mengi sana kuhusiana na mimi?
Yaani ungekuwa wewe mlevi, jambazi, mchawi, ningejisikia vibaya na ningekuwa nimekonda kwamba kwa nini awe na mtoto wa vile. Lakini mtu na heshima zako, uko fresh, hauna dosari yoyote, ni mchapakazi, uko kwenye mazingira. Kwa hivi ni vitu ambavyo vya kawaida tunapataga vitu vingi tu.
Kwa ufupi alikuwa anaona ujiko, pengine hii sasa hivi
labda yeye kama alikuwa anajisikia vibaya kwamba ndio baba ni wa hivyo. Labda yeye. Wewe kama alikuwa anajisikia vibaya labda yeye.
Hapana, mimi nilikuwa najisikia vizuri sana.
Maana unaweza kuta baba yake yuko kama Pepe Kalle. Aka Senga yuko hivi.
Mrisho bwana, asante sana.
Nashukuru sana bwana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Tuko pamoja.
Mtazamaji, Mrisho sasa. Haya, kwa heri Mrisho eh? Bye. Basi sasa mtazamaji, hebu tuishie hapa katika kipindi hiki cha Alama, na tumemaliza ule utata wa muda mrefu ambao watu walikuwa nao wakisema Mrisho Senga baba yake ni Mzee Senga muigizaji. Hapana shaka wamefahamu kwamba hawana unasaba wowote, lakini pia tumepata kuifahamu safari ya Bwana Ulimboka almaarufu Senga toka alivyoanza sanaa mpaka hapa alipo na yale ambayo anayatarajia kuyafanya. Kikubwa tu anasema kwamba hana matarajio makubwa katika sanaa, ameamua kuwekeza katika kilimo na ufugaji, na ndio vitu anavyovipenda, na anasema kutokana na umri wake hawezi kusema kwamba atafanya mambo mengine makubwa katika sanaa.